Nadhani kupitia kwenye mitandao yetu tutaeleza timu itaondoka lini kuelekea Mtwara, na kama taarifa tulivyoipokea ni kwamba tutakabidhiwa kombe pale kwenye mechi dhidi ya Namungo, na sisi pia tutatoa taarifa nini matarajio yetu, nini tutakachokifanya siku hiyo. Lakini la pili niwape taarifa tu kwamba hali za wachezaji wetu ambao jana waliumia, manake nimeona mitandaoni kama kulikuwa na taharuki, zinaendelea vyema. Kennedy alipata maumivu kwenye kifundo cha mguu, lakini baadaye hali yake ikawa nzuri na ameweza kutembea vizuri, na amenihakikishia hata mimi mwenyewe kwamba anaweza kucheza na madaktari wameniambia hivyo, hana shida, hajapata kitu ambacho kinaweza kikamfanya labda akae nje kwa muda mrefu. Hali kadhalika Kapombe. Sasa tu ameenda kufanya check up ya mwisho kabisa kujiridhisha, lakini so far kwa hali iliyoondoka nayo jana, hali yake kusema kweli sio mbaya, na tunatarajia kwamba ataendelea na ratiba za walimu kama ambavyo zimepangwa. Hajapata mabadiliko mabaya, lakini nimepata taarifa vile vile kwamba alikuwa ananiambia hapa Captain Bocco, Frank Domayo alijaribu kumpigia Kapombe, bahati mbaya alimpigia usiku sana, hakuweza kupata kwenye simu, lakini alimpata captain akamwomba kwa niaba yake aombe radhi wachezaji wa Simba kwa rafu hii. Anasema ndio pressure ya mechi, na akasema akaniomba na mimi niwaombe wana Simba, maana nasikia jana tayari ilikuwa watu wanaenda si nyumbani kwake Tabata. Tusifanye hivyo, tusifanye hivyo wana Simba. Sisi ni waungwana, sisi ni klabu kubwa. Amefanya rafu, inawezekana ni mbaya, lakini hawezi kuwa na dhamira ya kumuumiza mchezaji. Hao wachezaji nje ya mpira ni marafiki. Inawezekana ni rafu ya kuudhi kwa jicho tuliona, lakini haiwezi kuwa na dhamira mbaya. Kwa niombe wana Simba mtulie, wachezaji wetu wanaendelea vizuri na wataombana radhi unofficial, na tayari ameshampigia kapteni wetu aombe radhi. Kwa hiyo naomba na sisi tupokee hiyo, ndio sehemu ya mchezo. Tuwe waungwana, tusiwe watu ambao kwenda kufanya fujo, hapana, haitusaidii sana, wala sio jambo jema. Lakini la mwisho, no, uongozi wa klabu ya Azam. Azam ni timu kubwa, timu iliyowekeza pesa kwa kuweka mradi mkubwa Chamazi, inasajili professionally, ina viongozi wazuri, management yao ni ya sawasawa. Lugha zile waziache huko kwenye hizi timu zetu. Azam iko juu ya lugha hizo, kusema wachezaji wa Simba. Ile lugha ya jana ndio iona kwa msemaji wa Azam, kila mmoja ameelewa kwamba sisi tumetumia, amesema tumeweka kama kitu kwenye AC ili kiwa athiri wachezaji. Ndio tafsiri. Mimi nimwambie tu Zaka, kwanza ni bado mshamba, kwa sababu katika mpira huwezi kuzungumza lugha hizo. Misimu mitatu ambayo Simba na Azam zimekutana katika misimu mitatu ya ligi, nazungumza achana msimu mmoja, Simba haijawahi kufungwa na Azam kwenye mechi yoyote ya mashindano zaidi ya Kombe la Mapinduzi, ambao Simba mnajua tunapelekaga wachezaji wa aina gani, haijawahi. Yaani ushindi wao ni draw, tena walipata draw hii miaka mitatu mfululizo tunawafunga. Kwa hiyo miaka yote mitatu Simba inaweka vitu kwenye AC. Haya, mwaka huu tumewafunga mara tano msimu mmoja, mechi tano mfululizo tumeweka AC zote. Unajua sometimes nadhani Azam katika hili imeteleza kuleta watu ambao ni wa mtaani mtaani kuisemea klabu yenye image na brand kama ya Azam ni kudhihaki kampuni ya makampuni ya SSB na kudhihaki Azam FC. Zile lugha zinaongelewa na watu wa mtaani. Wamchukua mtu ambaye alikuwa mtaani kumpa brand kubwa ya Azam, lugha zile hazifai. Sasa anadhani anatafuta kiki. Unajua hapo ukimjibu na nyie mpo hapo, naye anapata mileage. Ndio anachotafute. Hatumjibu tena wala hatusemi jambo lolote. Simba imempuuza na viongozi wa Azam na hakika washampuuza, na wana Simba mpuuzeni, wala msiende kwenye mitandao mkamtukana wala mkamdhihaki, mpuuzeni. Washasema mangapi? Sisi tunazidi kutoboa tu.
Kila siku anasema hiyo lugha tumeanza kuambiwa leo sisi. Ni lugha za ovyo za watu wajinga ambao hawajui mpira. Unazidiwa. Haya, yule George naye jana ile dawa yeye kumuingia, yule mchezaji wao alikuwa anazunguka pale katikati. Hatari. Yule dawa zikumuingia. Isipokuwa wale wengine ndio zimwingia. Wale wengine haikuingia. Yule mtu hatari. Yule George ni unajua mimi aliniambia siku moja rafiki mmoja Yusuf ambaye nimeleta mchezaji Haji ni hatari. Nimeshamwangalia mechi nyingi lakini jana ndio niliona ni balaa lake. Ni kila kitu anachokifanya kilikubali. Yeye dawa siku nyingi alikuwa chooni wakati sisi zinapunda nini. Niwaambie Simba tunajipanga kwa ajili ya mechi mbili zinazofuata na Ndanda na Namungo. Halafu baadaye tutaulizana sare na shughuli ile ya tarehe 8 ilikuwaje kuwaje. Haitatokea, nawaambia. Mimi niko tayari. Haitatokea. Haitatokea Simba kufungwa mara mbili na klabu yoyote.
Kwa hiyo nusu fainali ni nusu fainali ya kisasa.
Sio swala la kisasi. Unajua sisi lengo letu brother ilikuwa ni kuchukua double. Ubingwa ligi kuu na FA. Kwani Azam sisi tuna ugomvi nao? Wadede na Azam kuna wakati tulikuwa tunacheza kwa heshima, tungeweza kuwafunga hata 6. Lakini wachezaji wanaheshimu wachezaji wenzao. Ni fedheha kumfunga kwenye mechi kubwa kama hizo, kumfunga mwenzio 5-6. Kwa kuna wakati wakawa wana possessed, wanacheza tu just kama mazoezi tu. Lakini kwa hawa kwanza tutawalipia kisasi Kagera cha ule udhalimu wa juzi, tutawalipia sisi Kagera, ndugu zetu, wala mseme wasiwasi. Sio umetaka nusu finali? Sio umepapachua wewe kapomba goli ya penalti, magoli sio hivi, magoli ya ajabu ajabu. Sio umetaka nusu finali? Basi tukutane hiyo tarehe, tunasubiri tarehe tupange TFF kama 11 au 12. Lakini waambieni zile mipango yao walioifanya wakati tarehe 8, safari hii itagonga mwamba.
Nusu fainali
Neno langu ni hili, itagonga mwamba.
mwamba.
Shekhe, afe kipa afe beki, Simba haijawahi kufungwa mara mbili na Yanga Afrika mpaka kiama, tuwezi kufungwa na wale mara mbili.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare, viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyutu Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.